Mama, baba yangu alikuwaje ni mwizi? Na kwa nini unaniambia maneno haya saa hizi? Labda ungeniambia hapo awali ningeweza kukubaliana nalo. Lakini sasa kweli mama, unaniambia kweli na umri huu kwamba baba yangu mimi alikuwa ni mwizi? Mama, ulikosa baba mwingine yoyote?
Usisahau, bila huyo baba wewe usingezaliwa. Kama ningekuwa na baba mwingine labda ningezaa mtoto mwingine. Lakini Emily upo kwa sababu ya huyo baba. Na utakapokuwa mtu mzima ukajua kufanya chaguzi zako, ndipo unaweza kunilaumu mimi mama yako. Ni mapenzi mwanangu yalinilemea. Hakuwa na chochote, alikuwa na hiyo tabia yake ya ujambazi, lakini nilikubaliana naye kwa sababu nilimpenda. Lakini sio sasa tena, nyakati zimebadilika.
Nilitambua siku zote Kisesa ndiye aliyekuwa baba yangu mzazi. Sikujua kama baba yangu ni wa tofauti. Sikujua baba yangu ni wa namna ile. Nitawaambiaje wanafunzi wenzangu wakiwa wanaelezea wasifu wa baba zao? Mimi baba yangu ni mwizi? Mama, ni bora hata usingenitambulisha. Ni bora nisingemjua. Alafu mbona anakuja hapa shule na mavazi yamechakaa? Mimi naona aibu mama. Mwambie basi ajitahidi hata kuwa msafi. Nawezaje kuonyesha marafiki zangu wana wazazi ambao wamenyooka?
Ina maana kumbe anakuja hapa shule kuja kukuona. Nimeshampiga marufuku na kumwambia kwamba sitaki aje akuone mpaka atakapopata pesa. Hajawahi kuchangia chochote katika maisha yako, elimu yako, wala ukuaji wako. Hajawahi kuwa kama baba kwako. Kisesa atabaki kuwa baba bora kwako kwa sababu ndiye aliyekukuza mpaka hapo ulipofika. Amekulipia ada, amekuhudumia, ukiumwa alikupeleka hospitali na alikupenda kama mtoto wake. Huyo baba yako inabidi akae kando kwanza.
Kwa kweli mimi nimechoka. Natamani baba Kisesa angeendelea kuwepo. Labda nisingepita katika hii njia ninayopita sasa hivi. Njia imejaa majaribu. Njia imejaa maswali mengi. Njia imejaa vitu vingi mama. Wakati mwingine nashindwa hata kukaa darasani na kuweza kusoma vizuri kwa sababu ya yale mambo ambayo ninayopitia sasa hivi.
Emily binti yangu, tambua hii elimu ndo kitu pekee ambacho tunachokitegemea. Mimi mama yako sina chochote kile ambacho nimebakiwa nacho baada ya baba yako kufariki. Niko kama unavyoniona. Maisha yangu ya huko kijijini nimefadhiliwa tu mwanangu, na kutegemea wewe kwa hali na mali, na ndiyo maana nimekuwekea pesa yako ya kusoma, sikuitumia hata kidogo. Mtoto amekaa vibaya katika tumbo lako, sikutishi, lakini inabidi katika hizi nyakati fupi ambazo zimebaki umuombe sana Mwenyezi Mungu, labda mtoto huyu aweze kujibadilisha na aweze kukaa vizuri, kwa sababu inawezekana. Lakini kama sivyo, itabidi tuweze kukupiga operation. Tutaangalia ultrasound ya mwisho itakavyosema, na kisha tutakushauri ni nini cha kufanya. Hutakiwi kuwa na hofu, unatakiwa kuendelea kula vizuri, kunywa vizuri na pia kupata usingizi wa kutosha. Umetizama vizuri daktari? Manake mara ya mwisho nilipofika hapa uliniambia kwamba mtoto wangu amekaa vizuri. Sasa imekuwaje leo tena mtoto amekaa vibaya jamani? Mbona nazidi kuchanganyikiwa? Akili inaniuma, nashindwa kuelewa kipi ni kipi. Daktari, tafadhali, unaweza tena kurudia ultrasound nyingine ukaweza kuangalia, ama itakuwa sio vizuri, ama natakiwa nije wakati gani? E Mungu wangu, we, mbona napitia changamoto na huyu mtoto? Hutakiwi kupaniki, kwa sababu utakapopaniki basi utaharibu na mambo mengine. Unatakiwa kuwa mtulivu na kuweza kufuata yale yote tunayokuambia. Chote nilichokuambia hapa nimehakikisha na kuthibitisha hilo. Sasa nikuombe uwe mvumilivu mpaka pale tutakapopiga ultrasound ya mwisho, ndipo tutaweza kukushauri zaidi. Lakini kama nilivyokuambia, endelea kula vizuri, kunywa vizuri na kupumzika vya kutosha, huku tukiendelea kusubiria. Yaani kwa kweli mimi nimechoka. Nimechoka kiasi kwamba hata siwezi kueleza. Nilitamani kama ningeweza kujifungua kawaida, lakini sio kwa kisu jamani. Ili niweze kuendelea na kazi zangu. Nina vitu vingi ambavyo vinanihitaji mimi kuweza kuwepo hapa, na iwapo nisipokuwepo basi nitaharibu kila kitu. Daktari, naomba muendelee kunishauri na kuangalia njia nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi jamani. Hutakiwi kuchoka. Unachotakiwa ni kuwa na imani.
Dr. Grace tumemtafuta sana na inaonekana kabla hajaondoka nje ya nchi alikukabidhi wewe hospitali na kila kitu mkasainishana. Nataka kujua alikuambia kitu chochote kwamba anaondoka kwenda nje kwa sababu gani, ama una taarifa zake zozote? Ana ndugu zake wengine ambao wewe labda unafahamu, kwa sababu mpaka mnafanya mauziano ya hii hospitali, maana yake kuna kitu ambacho alichokuambia.
Hapana, hakuna kitu chochote ambacho mimi na Dr. Grace tulifanikiwa kuongea kuhusiana na personal life yake. Dr. Grace alikuwa ni mtu msiri sana, na alikuwa ni mtu ambaye ana mipango mingi na pia uchungu. Sikujua ni kwa sababu gani, lakini baada ya kunielezea kwamba familia yake iliuawa, sasa napata uelewa. Alisema kwamba amechoka tu kukaa hapa nchini na ameamua kuachana na kila kitu, kutafuta sehemu ya kuweza kwenda kutulia. Sasa unaponiambia kwamba alikuwa anashirikiana na kaka Kuona, nashindwa kuelewa.
Hawa ni washirika wakubwa sana na wamefanya vitu vingi pamoja. Ina maana Dr. Grace alikuwa anamfahamu sana kaka Kuona, na ndiyo maana hata katika swala la hospitali aliweza kumchagua Dr. Grace kuweza kufanya naye kazi. Tunachotaka hapa ni kujua sababu ya familia ya Dr. Grace kuweza kuuawa, lakini pia tunataka tujue kaka Kuona alikuwa anashirikiana na watu gani, kwa sababu hii ni hatari zaidi na inaweza ikawa bado inaendelea kuharibu nchi yetu. Kwa hiyo ni vyema sisi tukalichunguza hili na kulijua.
Sasa hapo nitashindwa kukusaidia bwana Afande. Yawezekana labda ungeendelea kuchunguza zaidi, au yawezekana pia labda Dr. Grace alipogundua hayo ya mauaji ya familia yake, basi ndipo alipoamua kuondoka akiogopa na yeye asiuawe, kwa sababu lilikuwa ni jambo la haraka sana. Yaani ni maamuzi ambayo yaliyofanyika hata wiki moja hayakumaliza, na tayari kila kitu alikuwa ameshakamilisha na kuamua kuondoka.
Inabidi tuweze kumpata Dr. Grace, tujue ni nini hasa kilichomwondoa hapa nchini, lakini tujue zaidi kuhusiana na kaka Kuona, washirika wake ni wapi. Tutaendelea kuja hapa iwapo kama tutataka information za zaidi, lakini kwa sasa wacha nikuache daktari uendelee kuhudumia wagonjwa wanaokuhitaji.
Ina maana bado wanamtafuta Dr. Grace? Nilidhani hii kesi imekwisha. Mbona napata wewe seko? Huyu kaka Kuona, mbona anataka kuleta balaa? Mtoto wake katika tumbo langu anataka kuleta balaa, na huku kumbe bado polisi wanamtafuta. Itabidi niweze kuwasiliana na Dr. Grace kwa siri. Sasa hii ni hatari sana, hata kwangu mwenyewe.
Mbona kwenye hii nyumba watu wameamka asubuhi sana jamani? Mama na Damia wameenda wapi? Wana kitu gani tena jamani kingine? Maanake mama na Damia kwa kukaa vikao vya sirini, sijui wana shida gani.
Mdogo wangu mwenyewe msomi wa familia. Mama ameenda dukani huko kwenda kumsaidia Damia, na mimi nitaenda kwenye lile duka jingine. Lakini Damia ameenda hospitali, leo ilikuwa ni kliniki yake. Kwa hiyo wala hakuna vikao vya siri ambavyo wanakaa. Kwani wao wanakutishia nini mdogo wangu?
Wanitishe na nini? Mimi nashangaa tu watu wanakaa vikao vya siri jamani. Wewe usije ukakaa hapa. Sisi hatujui hata hizi mali zimepatikanaje. Tunaambiwa tu baba mtoto aliyempatia ujauzito dada yetu ndiye ambaye aliacha hizi mali. Wewe huyo baba hana hata familia yake. Hakuna mtu hata ambaye amehangaika kwenda kutuonyesha familia yake. Na wewe unaamini kweli? Tusije tukatupwa nje huko kama mfuko wa takataka. Tutaenda wapi? Mimi ndo shule nimeshaianza. Nianze tena kuachana na shule na kurudi tena kijijini jamani?
Mdogo wangu, unajiuliza maswali ya bure. Labda Damia huo ulikuwa mchepuko. Unajua mchepuko atambulishwi, sijui kwa familia, sijui kwa nani, atambulishwi ndugu yangu. Yawezekana huko Damia ndiko alikoning'inia. Sasa huyo baba akaamua kumfungulia duka na pia akaamua kumjengea mjengo. Ndo hapa tena Damia aweze kupumzika na hicho kiumbe atakachokizaa. Lakini lile tumbo nakwambia tena, tumbo mbona aliwi kubwa? Au kabeba huyo mtoto kweli huko tumboni ana nguvu kweli kwa Damia wewe unavyoona.
Haya mzee kujiaminisha kwa sababu umeshaambiwa kwamba ukirudisha pesa unapewa duka. Shauri yako asije akakukuta kitu kingine kwa unafanyia kazi za bure tu. Mimi sielewi kuhusiana na tumbo lake jamani. Mimi namtakia kila la heri, ajifungue salama. Hicho ndo ninachoweza kusema. Lakini ukubwa wa tumbo mtoto aliyoko tumboni sijui ana kilo hiyo anajua yeye mwenyewe. Mimi ninachokifanya ni kuzingatia masomo yangu mbele kwa mbele niweze kuwa wakili. Sijakata tamaa na hii familia.
Najua hakuna msomi hata mmoja, ila mimi nitawawakilisha nyote.
Na kwa kweli unatuwakilisha ndugu yangu. Ukinipeleka shule sasa hivi nikasome, ubongo ushageukia nyuma. Sijui kichwa kimekaa chini, kila kitu chenyewe kimeshaanza kuharibika. Hapa ninachokiwaza tu niweze kupata pesa, niweze kujisimamia mwenyewe na kuendeleza mambo yangu mengine. Mambo ya purukushani za hapa na wale hata sitaki ndugu yangu. Ndio maana nimeamua kuachana na ule mzee mwenye kipengele. Asije akanitoa kwenye reli bure hapa mjini wakati mimi nimekuja kutafuta pesa. Juruku yeye akaja akaniingiza kwenye mambo ya upuuzi.
Umefanya jambo la maana. Ungekuja kubebwa mzobe mzobe hapa mjini, sijui nani angeweza kukusaidia. Manake Mage na wewe mpaka polisi, yani panakuita panakataa, panakuita panakataa. Huwa makini Mage, mjini huku. Wacha mimi niende zangu shule nikapate kuipigania hii familia, manake na wahalifu wengi sana.
Afu we mtoto wewe usitake mimi nikuachie laana ndugu yangu. Nikikuachia laana mimi dada yako nakwambia nina umri wa kutoa laana, utakuja kuteseka. Haya babangu mwenye nyumba yake kafungia. Leo hakuna chochote ambacho tunachokula. Na huku hakuna chochote pakavu. Sasa niambie babangu, vipi tunaishije ishije? Manake mwenye nyumba kaondoka mpaka na funguo. Ananiachega siku nyingine zote. Lakini leo kaondoka na funguo, sijui anachofia kitu gani. Sijui anafikiri kwamba mimi nitamzunguka. Jamani, Dameda kwa uchoyo hajambo. Na ndio maana akakutana na huyo mume wake ambaye unasema naye alikuwa mchoyo mwingine. Kwa sababu ndege wanaofanana huruka pamoja. Tunakula nini leo?
Yaani aliona akituachia iko kifunguo kwamba sisi tutakwenda kula ekari zima. Yaani mpaka chakula cha kupangiwa, wakati chakula chenyewe yeye amepewa ni kama msaada. Ameshindwa kabisa kuweza kutuachia sisi tuweze kupata chochote kitu, hata chai yenyewe hatujanywa. Ah, Kasheshe, au hujakaa naye na kuongea naye vizuri kwamba huku hakuna kitu chochote? Huyu Meda mbona analeta tabia za ajabu? Anakuwa na kamkono kabirika bwana. Ah, Kasheshe, hapa itabidi upange mipango. Mimi sina lolote ninalolifikiria.
Ni mipango gani tena hiyo baba unataka mimi niipange jamani? Kila siku mimi ndo nitafute kitu cha kula. Hivi baba, mimi nimetokea nimeolewa, nimeenda kwa mume wangu. Baba wewe utaishije? Si utakuja kufa na njaa hapa? Unapelekwa hospitali kwa sababu umeanguka na njaa. Baba yangu, kwa uvivu uliokuwa nao. Wazee wenzako wanapenda kilimo, lakini babangu kilimo ukipendi, pesa yenyewe hauna. Yaani kila kitu kwako amstobe amstobe, hakuna chochote.
Unajua Kasheshe, kinachokufanya wewe unakuwa hivyo ulivyo na mpaka unapata mabwana wezi ni kwa sababu ya kuto kumheshimu baba yako. Mimi ni baba yako, ni mtu mzima. Sasa unataka sasa hivi mimi nikashike jembe, jembe unataka liniue? Unataka nikapige jembe sasa hivi nianze kupinda mgongo? Wewe uone wazee wengine wamepinda mgongo. Mimi ni tofauti na hao wazee unaowaona wa nyakati hizo. Mimi ni mzee wa sasa. Nilisomeaga kalamu, sikusomea jembe. Mimi na jembe wapi na wapi, sema tu kalamu yenyewe ilinitupa mkono. Jaki, lengo langu limetimia. Nimekutana na Meda, nimezungumza naye, lakini ule mwanamke bado anaonekana na dharau sana. Hataki kunitambulisha kwa mtoto wangu rasmi. Anataka niweze kutafuta pesa. Napata wapi pesa mimi Jaki? Kama unavyoniona mimi nabangaiza hapa mjini, na hata kitu cha kula chenyewe ni mashaka. Sasa anataka niweze kupata pesa nipeleke huko kijijini. Tena sio pesa za mchezo, anataka pesa za kutosha. Mimi mwenyewe kula yangu ni ya shida, hizo pesa za kutosha nazitoa wapi? Mimi nilikuambia huyo mwanamke kwa machungu uliyempitisha ni lazima atakufanya mpaka wewe mwenyewe jasho liweze kukutoka. Unaona sasa? Nenda katafute pesa kama mwanaume, kapambana kama mwanaume uweze kutafuta pesa na kuweza kuenda kutambulishwa kwa huyo mtoto wako. Wewe unafikiri utaitwa baba? Baba ambaye mifuko imetoboka, huna chochote. Baba tu haitoshi, lakini inabidi uweze kupigana na kupambana ili kuweza kuitunza familia yako wewe mwenyewe. Sasa kama unashindwa hivyo, unategemea ni nani ambaye anaweza kukusaidia? Yaani mshikaji wangu, mimi nakuja kwako uweze kunipatia mawazo, lakini wewe ndo kama vile unanikandamiza zaidi. Yaani unanipa maumivu zaidi, niendelee kuumia zaidi. Kiukweli mimi sifurahishwi kabisa na hiki kitendo kinachoendelea. Ni kitendo ambacho kinaniumiza moyo sana, kwa sababu yule ni binti yangu. Kwani kulikuwa kuna ugumu gani kwa yeye kwenda kunitambulisha kwa ule mtoto na kumwambia huyu ni babako? Si baba tu, anakuwa ananifahamu kwamba mimi ni baba. Nikipata chochote kitu, siku mambo yameenda vizuri, basi naenda nacho huko shuleni kumpelekea. Chochote kitu kipi? Ni machungwa unataka kupeleka huko shuleni? Wewe unafikiri mtoto anasomea machungwa au anakula machungwa nyakati zote? Mke wako hajakosea. Tafuta pesa, nenda na pesa, akapata kukutambulisha rasmi kama wewe ni baba yake.
Mtoto wako miaka yote amelelewa na mwanaume mwingine. Wewe badala hata ya kumshukuru yule mwanamume ukaenda ukaua tena na mwanaume mwenyewe kwa pressure. Sasa unategemea huyo mwanamke ataweza kukusamehe? Amehamia kijijini sasa. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. Amepoteza kila kitu kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. Uchungu aliokuwa nao wewe anaweza akakumaliza. Mi nimesha kushauri vya kutosha. Wacha mimi nikauze perege wangu hapo nipate chochote cha kula.
Wewe ndio unauza duka la nguo, mama mtu mzima? Jamani, ni uvivu wa kulea wajukuu ama kitu gani? Utaniuzia nguo gani sasa wewe? Maduka kama haya wanakaa wasichana warembo ambao wanajua kuvaa na kuweza kuwashauri watu kuhusiana na style, fashion. Wewe unajua nini kuhusiana na fashion mamangu? Wewe mwenyewe umevaa, yani acha mtu aweze kuvutiwa kuweza kununua nguo hapa. Usitaki kuniambia na hizo nguo umenunua hapa. Jamani, hawa wenye maduka wamechanganyikiwa jamani, kwenda kuleta bibi katika duka la nguo. Nisamee mwanangu, najua labda sijipendezi kuweza kukaa katika hili duka, lakini mwanangu ameniacha hapa na amepata changamoto kidogo, amekwenda hospitali. Atakuja baadaye kuja kukaa mwenyewe. Lakini kama iwapo unahitaji nguo, mimi naweza kukuchagulia na kuweza kukupatia nguo nzuri kabisa ambayo itakayokupendeza na kukufaa vizuri kabisa. Kwa hiyo usinidharau. Hakuna nguo ambayo utakaonichagulia wewe nikaiona nguo nzuri ya kupendeza kwa hivyo ambavyo ulivyo. Ah, mama wewe. Yaani nilipokuona tu nimepoteza appetite ya kuweza kuchagua nguo yoyote hapa. Mama, nitakuja wakati mwingine nitakapomkuta msichana ambaye atakayenivutia mimi na kujua kwamba nguo ninazovaa mimi ni nguo za gharama. Siwezi kununua nguo za gharama ambayo nimeuziwa na wewe, lazima itakuwa ni takataka, haitofaa hata kuvaa. Samahani kama na kutusi, lakini nakueleza ukweli. Mwambie mtoto wako achangamke, alete vimodo, mbona wako wengi. Nisamehe sana mwanangu. Naelewa mavazi yangu ni ya kale, lakini pia hakuna kitu chochote ninachokitambua kuhusiana na mavazi ya usasa. Wewe kuongea hivyo una haki, lakini tayari nimeshakuelezea kile ambacho kinachoendelea. Kama unaona mwanangu hujafurahishwa na mimi hapa dukani, unaweza kuja baadaye kidogo, utawakuta watoto wangu. Nilichokuwa nakiwaza kuhusiana na Grace kumbe ni kweli kabisa. Alionekana hana nia njema, kwa sababu kwa namna alivyokuwa anatafuta mtu wa kununua hii hospitali kwa haraka, inaonekana kabisa kuna kitu alikuwa anakijua na anakimbia ukweli. Angalia sasa, daktari, unafikiri kwamba hii hospitali haitokuja kukuletea matatizo? Kwa sababu kama polisi wameanza kukufuata hapa, maana yake hautakuwa sehemu salama. Inaweza kukusababishia wewe matatizo na hospitali kufungwa. Sisi wengine kina Dativa tutakwenda wapi?
Sidhani kama hiyo hospitali inaweza kufungwa eti kutokana na yale yanayoendelea kati ya Grace na kaka Kuona, kwa sababu wao wenyewe wanatafuta taarifa tu. Na ukumbuke hapa hata wazazi wa Grace waliuawa na huyu kaka Kuona. Hatujui siri ambayo ipo. Yawezekana kuna kitu ambacho kilichojificha. Ni lazima aweze kupatikana Grace ili ukweli uweze kufahamika, lakini hatuwezi tu kumhukumu kwamba kwa sababu ya Grace haya yote ama mabaya yote yanaweza kutokea.
Lakini daktari, hebu fikiria kama mimi. Kama aliweza kushirikiana na mshirika ambaye aliua wazazi wake, maana yake kuna kitu ambacho wanashirikiana kikubwa zaidi. Kwa sababu kama Grace aliutambua ukweli wote, mbona hakuwahi kwenda kumshtaki huyu kaka Kuona? Mbona aliendelea kufanya kazi zake? Na baadaye alipoona kwamba kaka Kuona yuko mahututi, amezidiwa kupita kiasi, ndipo alipoamua kuuza kila kitu na kukimbia. Maana yake aliuza hata bila ridhaa ya marehemu.
Hapana, sitaki kuamini hivyo. Nadhani labda Grace anaweza akawa hakufahamu kaka Kuona ni mtu wa namna gani, na mpaka labda alikuja kugundua kwamba wazazi wake wameuawa na huyo kaka Kuona, na akajua kikundi cha kaka Kuona kingeweza kummaliza. Ndiyo maana Grace akaweza kukimbia. Unadhani Grace alivyokuwa jasiri na mtu wa kujituma namna hiyo, angeweza kukimbia tu kutokea hapa hospitali na kuacha kila kitu na biashara zake zote aliamua kuziuza na kuhamia nchi ambazo hajui future yake ya baadaye itakuwaje?
Na wewe huko nyumbani mwanangu, huwa unatoa nini? Yaani mpaka mteja hapa ameondoka, alitaka kununua nguo, lakini kwa sababu amenikuta mimi mzee, akaona siwezi kumchagulia mavazi ya kupendeza yanayoendana na usasa.
Labda angekutana na wewe, angeweza kununua. Hapo hakuna mteja mama, hakuna mteja, alikuwa msumbufu. Hao ndio wale wateja wanakuja wanashusha duka zima, wanasema na kuona wajaona. Yaani unatamani mpaka umrukie mteja umpige ngumi ya masikio mpaka masikio yazibe. Mama yangu, yaani ndio umekaa hapa kwa wasiwasi, eti umepoteza mteja. Huyo hakuwa mteja, alikuwa kinambiri tu kapita zake hapa, basi aje avae nguo apige pige vipicha, ajidai sijui anaenda kuwarongoshea wenzake kwamba nimenunua nguo mpya, kumbe hata nguo mpya hajanunua, kapiga nayo picha tu. Wewe unajuaje kwamba hakuwa mteja Mage? Alionekana kabisa ni mtu ambaye amekuja kununua, lakini sema ni hawa wasichana wa mjini ambao hawana nidhamu hata kidogo. Yaani kanikuta mimi mama mtu mzima na bado tena kunitusi, anataka kuanza kunitusi jamani. Yaani sijui mabinti wa huku mjini wakoje, hawana heshima kabisa. Na alionekana ni binti tu mtu mzima na amevalia mavazi nadhifu. Mama yangu, utaumiza kichwa chako tu bure na hao watu. We kashakuja kaondoka mama yangu. We unapata sijui kisukari, unapata sijui kichefuchefu, unapata sijui kiungulia cha kazi gani. Mtu kaja zake na kuondoka. Mama, wateja watakuja. Riziki haitafutwi namna hiyo mama yangu. Kama riziki ni ya kuja itakuja tu, na hakuna hata mtu hata mmoja anaweza kuzuia, wala hata usiwe na mashaka. Mi nakwambia hapa tutauza mama yangu. Hebu niambie kwanza, huyo Damia amerudi? Bado hajarudi, na nilipiga simu yake hata hakushika. Nadhani bado atakuwepo kwa daktari. Sasa nisikilize kwa makini, wewe ndio unamfuga yule paka ambaye unakaa naye huyo Ana. Mwambie Ana hata siku moja asije akanijaribu. Vile vibao nilivyomwasha nitamwasha vya zaidi ya hivyo. Ulienda kumwambia kwamba Ana eti kwamba Melinda anatoka na Bina, ndo afanye nini? Kwani yeye Bina alikuwepo ni mpenzi wake? Yaani mimi ambaye nilikuwepo ni mpenzi wa huyo Bina na wala sijashtuka wala sijashughulishwa. Yeye anakuja kunitukana kwa kigezo gani? Ye kama nani? Kibiriti Ngoma, tafadhali naomba usiongelee hayo mambo hapa ofisini. Tunaweza kutafuta mahali na tukakaa tukaongea. Sikuwa namwadisia kwa ubaya. Mimi nilifurahi kwa kile ambacho kinachoendelea. Sijui sasa yeye alikichukuliaje. Kwa kweli Kibiriti Ngoma, naomba unisamee mimi. Haya mambo yasije yakafika kwa mabosi, kwa sababu yakifika kwa mabosi kweli mimi nitakuwa naendelea na kazi hapa, kwa sababu Melinda ni bosi wangu, Bina ni bosi wangu mkubwa. Jamani, mbona huyu Ana anataka kunitafutia matatizo? Ina maana alikuja tena nyumbani kwenu? Angalia namna ulivyokuwa mnafiki na kisura chako kilivyokuwa kidogo kama nunda ya ubuyu. Yaani unataka kuniambia nisiongelee hapa wakati wewe ndio uliyapeleka? Ungekuwa na kifua ukayazuia, haya yote yangetokea. Melinda ni lazima ajue kile kinachoendelea. Na kuhusiana na kazi yako, hiyo sio kazi yangu. Hayo ni maisha ya watu wengine watakayoyaamua. Wewe si unataka umbea? Nilishakwambia hili swala achana nalo halikuhusu, lakini unalibeba mkupe mkupe kama wewe linakuhusu. Badala ukae na kazi yako upambane na njaa zako. Nisamee Kibiriti Ngoma, mimi niko tayari kulipia makosa yangu yote. Unaweza kuniadhibu mimi kwa vyovyote vile, lakini tafadhali usimwambie Melinda wala Bina. Kwa kweli Ana alichokifanya sio kitu kizuri, na mimi sikumwambia kwa ubaya kama ninavyosema. Kiukweli mimi nilifurahia na vigelegele nikapiga na masikio yakafunguka kabisa katika kusikiliza kila kitu. Simaanishi hivyo unavyonielewa. Nisamee Kibiriti Ngoma, hii kazi ndio ninayoitegemea na familia yangu inaitegemea hivyo. Bado hujaweweseka vizuri, utaweweseka mpaka kichwa kikuume.